Mpendwa mtazamaji wa Mapi African Channel, mwaka 2011 kuna parachichi mmoja wa asili ambao unapatikana maeneo ya Rombo, wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, niliuotesha. Parachichi ule ulikuja kuanza kuzaa miaka 10 baadaye, kwa maana ya mwaka 2021. Mwaka huu ambapo na rekodi video hii ni mwaka 2024. Nilikwenda likizo wakati fulani nyumbani, kwa hivyo nikawa nimekula maparachichi pale, mparachichi ule ambao niliotesha 2011. Sasa nikawa nimechukua mbegu zake zile au vipeke wengine wanapenda kuita, nikapita navyo Dodoma, nikawa nimevianika kwa ajili ya vikauke, halafu nikaja navyo hapa Iringa, nikaviotesha. Na sasa hivi msimu wa mvua tayari umeanza kama unavyoona, tayari ni mvua inanyesha hapa. Sasa vile vipeke tayari vimechipua na ninakwenda kuvihamisha leo nikavioteshe shambani leo leo, alafu nifanye observation niangalie, je, huku Kilolo Iringa mparachichi huo utachukua miaka 10 kuanza kuzaa kama ilivyokuwa kwa pale Rombo, au kwa sababu labda huku ni baridi zaidi itachukua muda mrefu zaidi, hatujui. Tutafanya observation na Mungu atatujalia, tutaona huo mparachichi ambao atakwenda kuotesha leo, ambao mbegu yake au kile kipeke niliotesha ni almost ni kama miezi miwili hivi imepita tokea nimeotesha hapa, na tukihesabu tokea nimetoa hicho kipeke kule Rombo ni almost miezi 4 hivi nafikiri, yeah. Alafu tuone huku itatumia muda gani mpaka huo mparachichi kuzaa. Sitafanya budding, sitafanya chochote, ni mbegu ya mparachichi wa asili. Sasa twende ukaone miche yenyewe ilivyo. Takwenda kupiga hapo taratibu. Aha. Fuatana nami tu kaone miche hiyo ilivyo. Yes. Miche hiyo ya miparachichi ya asili ndo hii hapa, kama ambavyo unaweza ukaona, na naona kila mche umetoa ama kila kipeke, kila kokwa lile limetoa miche miwili miwili. Sasa sijui ni kwa nini, kwa sababu unaona hapa kulikuwa na mbegu moja, kwa hiyo imeota miti hii miwili. Hapa pia moja, lakini kipeke ni kimoja, lakini imetoa miche miwili. Hapa pia kipeke ni kimoja, lakini imetoa miche miwili. Na kuna kingine ambacho kimechukua muda mrefu sana, nafikiri kinaota kwa, kuna mengine hajaota, nafikiri niliweka kama matano hivi, lakini so far naona makokwa au vipeke vinne ndio vimeota, japo hichi ni kidogo sana, kimechukua muda mrefu sana kuota, lakini hivi vingine ndio vimeshakuwa na ukubwa huo. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitapiga taratibu taratibu bila kuumiza mizizi ile, ili ninavyokwenda kuotesha basi miche hii iweze kuota, kwa sababu ukiumiza tu mzizi ule, mzizi wake mkuu, unakuwa tayari umeshavuruga utaratibu. Sasa ndio maana kidogo jembe hili napata wasiwasi kutumia, kwa sababu naweza nikaumiza, lakini taangalia tu namna ya kupiga kwa huku pembeni huku, ili ni taratibu taratibu bila kuumiza mzizi mkuu ule. Alafu nitaitoa hapo taratibu. Nikaoteshe. Nitaenda nayo, ni shamba liko mbali kidogo na hapa, kwa hiyo nitaenda nayo. Niliamua kutumia njia zile za kiasili kabisa zile, badala ya kutumia vile vinini viriba vile. Na hapa chini kuna roli hapo limepita, kwa hiyo inabidi tuende taratibu kidogo ili Miundombinu mingine hapa. Namna hiyo pale. Hapa sasa tuangalie kama inawezekana bado hapa bado, na kuna moja bado liko chini huku. Kama hili unaona mzizi upo, mzizi upo na yenyewe nitalichukua nitaenda nalo pia. Mzizi upo, lakini huku juu bado hakijatokea chochote. Kwa nitaweka hapo, alafu tuone itakuwaje. Hili pia ngine, hili mzizi unauona, lakini sehemu ya juu haijatokea. Tutaona tu baada ya muda, tutakuwa tuna observe tuone nini kitatokea huko mbeleni. Aha. Yaani ni bora ukaung'oa bila mzizi ule kukatika. Naona hiyo mizizi yake ile kule. Tutaangalia ni kutaendaje. Yes. Tunaweka hapo namna hiyo. Alafu nachukua huyu mwingine, bwana mkubwa mwingine huyu. Mizizi imeenda mbali. I hope, naomba Mungu tu isikauke, isikauke kule tutakapokwenda kuiotesha. Na hii hapa ya tatu, mizizi imeenda mbali sana. Tie pale pia. Sasa na haka kadogo haka ambako ndo bado kanajitafuta na kenyewe. Tutaona itakayokubali tutaenda nayo, itakayozingua tutaizingua, tutaachana nayo. Kwa hiyo naona ni kama zote zingeota, tutasema sijui kuna factors gani ambazo zinasababisha hizo differences, mingine ichelewe kuota, mingine iote vizuri mapema. Kwa hapo tumemaliza kuchukua mbegu zetu. Mtazamaji wa Mapi African Channel, tutaangalia sasa itachukua muda gani kuota na kama itaota au hapa nimeitoa vibaya, japo nimeionea kutokana na nafasi iliyoko hapa sio kubwa sana, maanake unaona tuna bustani hapa pia, kwa hiyo inabidi kwa umakini fulani hivi, sababu ungesema upige na huku unaweza ukawa unaumiza. Nyingine hiyo naachana nayo hiyo. Tuone kati ya Kilolo na Rombo hali ya hewa ipi inayosapoti zaidi. Taona kutaendaje. Of course kuna factors nyingi na namna itakavyohudumiwa na nini, lakini hii inaitwa, wanasema damu mpaka Moro. Kwa hii ni Rombo mpaka Kilolo. Yes, huko Rombo ni nyanda za juu kaskazini. Kwa hiyo ni nyanda za juu kaskazini mpaka nyanda za juu kusini. Hapa ni Iringa Kilolo, na huku ni ukanda wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kutoka nyanda za juu kaskazini mpaka nyanda za juu kusini. Tuone nini kitatokea baada ya miaka raundi 10 inshallah, kwa sababu maeneo mengi maparachichi haya ya asili huwa yanachukua umri huo wa miaka raundi 10 kuanza kuzaa. Kwa hiyo mzigo wetu huu hapa, tutakwenda kuangalia nini kitatokea baada ya muda na tutakwenda kuotesha huko shambani. Kwa hiyo endelea kuwa nasi tunavyokuletea mambo haya ya Kiafrika. Asante sana.
Bye kwa sasa ni Mapinduzi Mtembezi.